To pay Uche. Okay, we got here one test for you. What kind of test, brother? Don't kill me, brother. I got two children. I got a wife. All my family in Nigeria depend on me. I mean, we don't care about your family in Nigeria. We are in here, South Africa.
Hatujali familia yako.
What do you talk about your family in Nigeria? Brother, don't kill me. Don't kill me. Na pale Bunju pale pale kachukua mfuko wa plastiki ule. Unajua plastiki ile kaikata imekatika chini, yani iko plastiki tu.
Mm. Mm.
Anambia Mani Kadjole, chukua maji chooni. Na kwa pale pale nikaenda chooni nikachukua ndoo nikaijaza maji nikaja nayo pale. Kuja nayo pale yule Bunju, nini alichofanya unajua? Ile plastiki kamvisha kwenye sura, alafu kaja huku kaikaza huku.
Kafunga.
Umeona alivyoikaza, anambia Mani Kadjole, tia maji hapa juu. Yaani huyu tumfanye kama kazama baharini vile. Ah, anambia Bunju vipi? Anambia tumfanye kama kazama baharini huyu. Kaishika juu, basi mimi nikamimina yale maji. Yale maji sasa yako kwenye ule mfuko wa plastiki, alafu yeye shingo yake iko ndani. Nikamimina yale maji. Kumbuki nikachomeka hapa nikamimina yale maji. Alafu yule Bunju kashika juu. Ulayo anataka kuinuka na kiti kile. Kaambia Bunju, achana naye.
Kamuua.
Akauachia ule mfuko, maji yote yamemwagika chini. You are my brother, all we are the African. Brother, why you want to kill me? Naambia, no, we don't want to kill you. Just pay back the Uche money. Naambia, no, I'm going to pay Uche. Do you call the Uche? Nikamwambia, we don't call the Uche. You tell us the truth. Nikamwambia, we're going to pay the Uche. Call the Uche. Pale pale Bunju akatoa simu akapigiwa Uche. Vipi? Uche, hey, what is up Bongo man? Nikamwambia, come in Google to NU11. Come in. Basi akaja mpaka NU11. Kuja NU11 pale kuna mtoto mmoja sasa alikuja NU11, yule mtoto ndo anajua sisi kama tumeenda Mining Bag.
Mm.
Ikabidi akamchukua yule akaja naye mpaka Mining Bag.
Mm.
Kuja naye pale Mining Bag, yule mshikaji yuko ndani, akaingia yule Uche ndani.
Mm. Mm.
Basi yule jamaa alikuwa anamuomba Uche.
Mm.
Uche, my brother, help me. These people, they are mad, man. They are mad. Uche anamwambia ni gei langu sasa. Anambia Uche, nipe namba zako za simu. Pale pale Uche akampa namba za simu. Kumpa namba za simu yule jamaa, kumbe vile tuamchukua na simu yake touch mfukoni. Gongo. Kamjazia pale 45,000 kwenye simu.
Na tano.
45,000 kamtilia kwenye simu.
Randi.
Uche kuangalia simu yake ita kuangalia 45,000. Akatuambia Bongo, akatuita sitting room pale. Anambia Bongo man, you can see this. Yeah, the money already pay on me. Ambia wakulipa eh. So what about your money? Anambia good brother, just listen to quiet. Kaeni tukatulia.
Thank you.
Akamuuliza vipi sasa huyu inakuwaje mpango wake? Akamwambia huyu sasa inabidi arudi alikotoka.
Toka.
Yule Bunju kusikia huyu arudi alipotoka, kazama tena ndani, sijui kaenda kutembea tembea ndani jikoni, kakuta mfuko mwingine wa plastiki wa kubebea akamvisha tena vyewe, akaufunga ule mfuko.
Vitu.
Akaitwa mtoto mmoja anaitwa Azizi Adubu kama ulivyo wewe.
Mm.
Kaitwa, akaja na gari. Kuja na gari, tukamchukua yule Nigeria tukamtia ndani ya gari. Huyu vipi? Adubu anauliza vipi kuhusu huyu? Tukamwambia tulia, achana naye huyu mpumbavu, anadhulumu dhulumu.
Watu.
Kutiwa ndani ya gari tukaondoka naye. Sasa sisi hatukwenda kule Belha. Tukaenda sehemu moja kutoka mochwari mji wa pili.
Mm.
Tukafunga gari pale. Kafunguliwa kofi ile pale juu ya kichwa ile.
Yeah.
Alafu zile kamba tukakata nao kapi. Yuko nje ya barabara hapa, yani tumemsimamisha barabarani haoni.
Mm.
Tukakata zile kamba, mfuko ukavutwa. Kuvutwa mfuko, yani ule mfuko Bunju kauvua wakati yuko ndani ya gari, yani yule tumemtoa tumemsimamisha hapo, mlango ukafungwa.
Gari.
Tumemvua mfuko, basi alimvua mfuko yuko ndani ya gari.
Ile kumvua mfuko tu Azizi Adubu. Wow, tukaondoka. Wakarudi zetu gugu letu. Mpaka gugu letu naeleka. Tunafika gugu letu, yule Ucha anatupigia simu. Bongo man, my brother, I love you. I know you are Bongo man. Is a steering and you are soldier, my brother. He's already take all my money. He thinks how I'm going to get my money. I'm come from Nigeria to find the money, and him he thinks me I'm stupid. Tukamwambia it's okay. Katumbukizia hela yetu pale. Bunju, vipi kinachoendelea na yule Azizi Adubu? Kwa sababu ule kichaa wetu naye kama ulivyowe Maalim Seif, lakini wewe ukimwona mdogo mdogo waweza kumdharau, lakini noma kama mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Basi vile alivyotulia pale Azizi Adubu, tukasema yani hapa hamna haja ya kubaguana. Wewe Bunju, piga pande hiyo mara tatu. Ile hela akaigawa mara tatu ile hela.
Mm. Ilikuwa randi ngapi tena?
Silikuwa randi 45,000.
Namba 45,000.
Akaigawa mara tatu ile.
Mm.
Azizi Adubu, wewe Ras Kadjole na yeye, kila mtu akatoa. Yaani Adubu hana kazi yote alofanya zaidi ya kuja kumchukua yule mtu na kwenda kumwacha.
Ndio kwenda kumtupa. Mm.
Sasa tunaona huyu ndugu yetu kila siku tunaye kwenye igawe hii, ikagawiwa randi 43,000 mara tatu.
Mipango.
Azizi Adubu tukamwambia, unasemaje? Twende zetu gugu letu. Akatuacha gugu letu naye akachukua chake. Omani Kadjole na Bunju bwana, mkiona mipango yoyote nishtueni ndugu yenu bwana.
Nishtueni. Utamu shampa utamu tena.
Umeona hapo?
Eh.
Nishtueni ndugu yenu. Nikamwangalia Mani Bunju, nasikia kichaa. Huyo taira ile mbaya, jela anaipenda kama nyumba yake huyo. Umeona huyo mtoto? Naambia mimi namjua. Naambia umeona mtoto huyu, sijui mtoto wa Kipemba, sijui wa Kizanzibari, mimi simuelewi, unamuona tu Adubu huyo. Lakini anaipenda hela huyu, alafu lolote anaifanya kwa ajili ya hela.
Eh.
Adubu poa Mani Kadjole bwana, poa bwana Bunju. Tukamwambia poa ndugu yetu, atugie namba ya simu, akatupa namba ya simu. Tumetulia pale gugu letu ule usiku. Nikamwambia Bunju, vipi bwana, ujue kule ndugu zangu mimi wananitafuta Mr.
Mm.
Jalali yule, kwa sababu nimekuja hapa Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili ndo tunamaliza jambo le.
Mm. Mm. Jambo letu.
Akanambia poa Mani Kadjole bwana. Nikamwambia sasa huu usiku mimi narudi zangu Peligon Park.
Mm. Nauli zangu
Narudi zangu Peligon Park kwa sababu yani ujue unga tuliokuwa nao tulikuwa na unga kidogo kidogo, tulikuwa tuna unga na kweli tulikuwa tuna unga mwingi.
kidogo
Yani tulikuwa na kete ngapi? Tulikuwa na kete 9. 9 tukagawa mara mbili, yani 4 unusu na yeye 4 unusu.
mara mbili.
Ndio tukaenda katika hilo tukio hilo.
Mm.
Mwana Maalim Seif bwana. Poa bwana, unaenda zako? Mimi naambia mimi naenda zangu. Nikachukua bunduki, naona mani Bunju. Yaani hatujapiga hata risasi moja, lakini Mungu katupa mavumba haya.
Mavumba.
Basi pale pale nikachukua mfuko wangu wa lailoni pale pale ni wa 11 ule nilofungulia ule una glisi glisi ule.
Eh. Eh. Eh.
Nikachomoa zile risasi zote nikaziweka kando. Nikaisokota tena ile bunduki vizuri, nikaifunga na mpira, nikaika pale pale kwenye choo. Tunajua bomba lile linalotoka chooni.
Eh.
Si linakuja nje alafu ndo laingia chini.
Eh.
Sasa mimi nimeweka nyuma ya ukuta. Bomba limepita mbele, mimi nimeweka nyuma ya ukuta pale. Unajua bunduki ngumu brother. Bunduki si chuma.
Eh.
Nikaikandamiza pale chini ikawa imetulia.
Umetulia.
Yaani ukija hivi hata uruke ruka vipi hujui. Nikaikandamiza pale nikamwambia Bunju, usitembee na bunduki ndugu yangu. Tumuombe Mungu, usitembee na bunduki.
Mabunduki.
Poa Mani Kadjole, naambia mimi narudi zangu kwa Mr. Jalali Filipi. Anambia poa.
Kwa hiyo ulimwambia sasa kama upo Filipi sasa.
Ndio niko kuwepo usiku Mr.
Ah, yani yeye Mr.
Jalali.
Nani huyo Bunju umemwambia?
Bunju alikuwa hajui sasa mimi niko wapi.
Lakini siku hiyo ndo kamwambia.
Baada ile mipango ile ndio nikamwambia mimi niko Filipi kwa Mr.
Ni mipango Filipi kwa Mjalali.
Jalali. Upo Filipi siku yote nitakuja nikuone. Nikamwambia hapo wewe nipigie
Nikufahamishe.
nipigie simu katika nini? Katika wanaita peja. Mimi nilikuwa sina simu. Kuna kijidude fulani kinaitwa peja, kama message zile kwenye simu.
Mm. Peja. Yeah. Yeah.
Ukiwa napiga simu, bwana Kadjole tukutane wapi? Kile kidude kinaandika.
Mm.
Bwana Maalim Seif anakuambia ukutane naye sehemu fulani fulani. Nikiangalia najua, nikamwambia nipigie namba zangu za peja hizi hapa, nikampa namba za peja. Poa Mani Kadjole, basi huyo. Mzee nikaanza kurudi kwa nini? Kwa mguu.
Mm.
Napita ile ile mining bag ile.
Sehemu nikashtuka, nikasema hii mining bag hii itakuwaje? Basi ile hela tulogawana nikaikata nusu. Unaelewa Maalim Seif?
Mm. Mm.
Nikaikata nusu, nikaifunga vizuri, nikaingiza pachupachu.
Nusu. Mm.
Unajua pachupachu au hujui pachupachu?
Mm. Ah.
Pachupachu ni hapa kwenye matako hapa.
Ah.
Nikaingiza huku juu, nikaiweka hapa geti, nikaibana.
Sasa huonekani kule eh?
Unaona?
Eh.
Nikaibana hivi.
Eh.
Unaona pachupachu?
Eh.
Kuiangalia tena naikuta nyingi.
Eh.
Nikasema hii mani bengi ninayopita hii kuna watoto wa mbwa huko.
Eh. Mm.
Nikaigawa tena ile.
Mm. Ukaitia tena pachipachi.
Nikaitia kwenye kiatu chini huko ile.
Eh, chini. Soli ile. Pale kwenye eh,
Ndio naliita kwenye ulimi ule, nikaitia ndani huko, nikabakia nayo mfuko. Hii bunduki nitaiweka wapi? Hao wasenge hao wakiona bunduki hao itakuwaje?
bunduki bado huja si uliacha pale?
Na nimehifadhi, nakumbuka nikasema basi pale nilikumbuka kama narudi na bunduki kule, nikasema bunduki nimehifadhi, hela tu ndo ninayo. Maanake unajua unapokuwa na kitu kama ile, muda mwingine unasahau kama unacho au huna.
Unao.
Kumbe niliacha kule gugu letu, nikasema da, hapa leo mtaani mining bag itakuwaje? Nikasema poa. Napita mining bag. Sasa nilichokisahau nini? Kuweka bagarashia.
Mm.
Niko mining bag napita ili nipate nini? Esron Industry.
Mm.
Kama watoto wa shule wako wanne hao. Nakuta nimewekewa bunduki. Yes, pagamiso man. 620 my bro, VJ. Naambia mimi nikamwambia eka ize mfundisi for 620 my bro. Mfundisi bwana, ambia ya mfundisi 20 my bro. Tula muni practical man. Watoto wadogo Maalim Seif, huwezi kuamini bunduki huyu.
Wanakwambia sasa uwape kinini
Usiongee kitu chochote kama wewe unafundishwa kutoka namba 26, kama wewe ni mwanafunzi wa namba 26 usiongee.
Mm.
Nikatula mimi. All the cronies belong to us. All the crony, anakwambiaje? Zile zote makwanzu kroni ni haya hizi mia mia hizi za chuma hizi 500 ya chuma, sijui 150 ya chuma, ndo wanaita kroni.
Mm. Mm.
Anaambia sasa hizi kroni zote za kwetu sisi. Maalim Seif sijawahi kukabwa South Africa, lakini siku hiyo ndo nilikabwa. Watoto wadogo Maalim Seif nikiangalia hivi naona huu si umri mdogo wa shule, kumbe wamepagawa na madawa. Basi naambia mmoja akaja mfukoni, kutaka kuzama huku nikazuia mkono. Nini kilifanyika Maalim Seif? Hapo hapo nasikia imepigwa juu. Muni try for us, yani usijaribu, takuua. We must kill you my bro. Muni try for the daughter. Yani usijaribu kwa wao. Niliachia mwenyewe wakazama. Wakazama na huko katoa hela. Kutoa hela zao, wao wenda zao. Nasema, mashallah. Yani mimi mwenyewe nimetoka kukaba na mimi nakabwa. Sikuamini hiyo Maalim Seif hiyo. Yani nimetoka kukaba na mimi nakabwa.
Ah, yaani mwizi kaibiwa mwizi yani hatari.
Nikasema hii kiboko hii nchi noma. Yaani nimetoka kukabwa na mimi nimetoka kukaba na mimi nakabwa.
Mm. Eh.
Nikasema alhamdulillah, lakini nimeshtuka badala ile hela kuigawa.
Kuigawa. Mm.
Pale tumetoka pale ilikuwa saa 1 sana wai kule inakwenda saa 2 kasoro.
Mm. Kasoro. Mm.
Unaambiwa kutoka pale huyo mpaka nikaipita Esron Industry 2 nikavuka barabara naitafuta Filipi sasa, nikaipata Filipi, kuipata Filipi nikaingia barabara ya kwenda zangu mashambani mbio mpaka saa 2:15 mimi niko nyumbani kwa Mr.
Mm. Mm. Mm.
Jalali. Leo naingia ndani, kumbe naingia ndani najua watu wameshalala, kumbe Mr. Jalali hajalala.
Mm.
Katika zile siku mbili zote hanioni pale, anafikiria huyu Abdul atarudi lini. Kumbe mara ananiona mimi naingia. Sasa kumbe ananiingia kama yeye Maalim Seif umekaa kwako kama pale, wanaona mimi huyo naingia getini pale, huyo huyo na wai chumbani kwangu.
Unaingia. Mm. Chumbani.
Basi mimi nilipoingia chumbani kwangu nikatoa funguo nikaingia ndani. Nikasema Mr. Jalali, alhamdulillah Mr. Jalali hajaniona.
Mm.
Nikajimwagia maji nini, nimetulia ndani, nimewasha sigara. Si ndio maana nasikia ga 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 ga.
Nani huyu? Nauliza sasa, who are you? It's Mr. Jalal. Abdul, where are you 2 days I don't see you? Naona leo nitamjibu nini Mr. Jalal, bosi wangu taira huyu ambaye hana akili hata moja. Nikatulia kidogo, nasikia ule mlango anaopiga ngumi sasa. Go, go, go. Open, Abdul. You are fucking crazy. You are in my house and then you don't want to open the door. Anaambia uko ndani ya nyumba yangu alafu hutaki kufungua mlango. Sasa niliamka pale nikaufungua mlango, akaja. Kufungua mlango, huyo kaingia ndani. Mimi nimekaa kwenye kitanda kama hivi. Akaja akakaa kwenye kiti, kuna kiti kimoja pale cha mbao, nikakaa. Anambia, Abdul, tell me all these 3 days where you are. Kama Mr. Jalal, he was my brother. He was sick and then he died in Guguletu. So yesterday he was sick and died. So yesterday we will bury it. Abdul, you lie on me. If your brothers die, I can see you on your eyes. Anaambia kama kuna ndugu yako amekufa, mimi nakuona kwenye macho yako, lakini unanidanganya Abdul. Nikamwambia wallahi my brothers Muslim, me I don't lie on you. Anaambia you don't lie on me. Nikamwambia wallahi. Anaambia you lie on me, I see you Abdul. Hapo ana bonge la bangi kalishika mkononi avuta. Nikamwangalia bosi wangu. Basi badala ya kumwambia mimi sikudanganya, akakaa mle mle ndani sasa avuta bangi yake.
Anza kuvuta naye.
Ananiuliza sasa, Abdul, why you don't cook the food? Naambia, I'm tired my brother. Naambia, kaprat man. You don't hungry? Nikamwambia, I have hungry but I'm tired. About this funeral, kuhusiana na haya hichi nini kifo hichi, yani nimechoka kila kitu. Naambia, wait, wait my brother, I'm going to take inside to bring the food. Kweli huyo akatoka akaenda ndani kwa mkewe. Kwenda ndani kwa mkewe akamletea aklin. Sio ilikuwa Jumamosi walipika kumbe chakula. Jumapili pia walipika, akamletea aklin kwenye sahani. Take this Abdul. Abdul is you are my brother, you know, you are my brothers. I don't trust anyone. I don't know what the Allah direct me to you. Anasema mimi sijui Mungu kwa nini kanilengesha kwako wewe eh.
Wewe wewe.
Basi akaniletea ile aklini ile, nikawa nakula pale Maalim Seif. Nikala nikala. Kaambia Mr. Jalal, what the program of tomorrow? Anambia tomorrow morning take the sheep out and that the house of the sheep you must cleaning inside. What else? Anambia nothing. Nothing. Anambia, namwambia okay. Anambia asubuhi kesho la kufanya utakapotoa wale kondoo nje na lile banda ulisafishe lote. Unaona Maalim Seif kweli Mungu kasaidia asubuhi kuamka kweli kuwatoa wale kondoo kuwatia yadi. Nikaingia ndani mule nikaanza kusafisha lile banda, nikalisafisha lote likawa vizuri. Nikatoa mbolea ile, kuna sehemu kuna shimo, nikaenda nikaimwaga mule kwenye shimo Maalim Seif.
Mkamwaga.
Basi saa 5 hivi karudi zake kutoka mjini na gari. Kwanza kaingia mle kwenye banda la nini la mbuzi la kondoo, ndani kuangalia kuko safi. Kutoka mule akaenda kwenye mabanda ya farasi. Unajua farasi siku zote hawawekwi pamoja, wanakuwa na kila mtu na ana eneo lake.
Pamoja. Kwa nini haweki pamoja farasi?
Sijui kwa nini kila farasi kaikuwa kwenye eneo lake.
La.
Mimi nilivyowatoa wale nikawachia, basi mule pia nikasema, oh, Mr. Jalali, kutokana na hizi siku ngapi mimi sijakuwepo, ngoja mimi nisifanye vitu vya kijini. Kwenye ile banda la farasi pia nikasafi, nikachukua mpaka pipe ya maji nikapuliza chini, kwa kusafi. Maana farasi unajua anaweza kupata magonjwa dakika hiyo.
Yoyote kwa sehemu pachafu yani.
Nikasafisha mle ndani vizuri, kwa kumesafishika. Alikuja kuchungulia mle, anambia, my brother Abdul, you are right person man. You do a mistake 3 days you're not here, but you come here you do the good things.
Yes.
Nikamwangalia naona huyu bosi wangu taira huyu, sijui nini kitakachotokea. Anambia don't worry Abubakari. Nikamwambia inshallah, mashallah, alhamdulillah. Basi akatoka pale akaenda katika uwanja sasa ule wa ambao wanakaa kondoo mule.
Akaangalia angalia, mara namsikia huko anapiga kelele, "Abdul, Abdul, Abdul." Natoka hivi, "What's up, Mr. Jalal?" Ambia, "The ground of the ship is not a clean. All the place make it the clean." Nachukua tena ufagio ule wa vyuma kama hivi meno.
Mm. Mavuta.
Nikaanza kusafisha sasa ile eneo ile mpaka zile takataka zote zikajaa pale. Nikachukua wheelbarrow ile na shepi nikajaza ule uchafu ule uchafu nilivyoujaza nikauchukua mpaka nyuma nikamwaga, nikachukua mwingine nikamwaga, nikachukua mwingine mpaka pale kwenye ile ground pako clean.
Uchafu.
Nikarudi zangu nyuma kule nikawa nimetulia kimya. Mara namsikia huyu kaja tena, "Abdul, why you sitting, you are quiet?" Nikamwambia, "Ah, just I got thinking, man." "What are you thinking? You are the Muslim, nothing to fear. You born, you must marry, and then you're going to die. Why you fear?" Huyu bosi wangu anaambia tena nisiogope kifo. Huyu si ndo ananitia kwenye majanga huyu, kwamba nisiogope kifo. Hili tukio la leo nilokwenda kulifanya la jana, huyu kama angelisikia ingekuwaje? Basi kutoka ndani kule kaniletea jagi la juice double O, lita 1.5 kaniletea.
Mm.
"Abdul, take this. Another thing I'm gonna make you happy." Anaambia kitu kingine nitakufanya wewe una furaha. Nimetulia sasa kule nyuma naangalia kule kwenye yale mashamba ya makaburi.
Unasubiria furaha. Mm.
Nimetulia hivi naangalia yale mashamba. Mara huyu kaibuka. Kuibuka sikaja na bangi, kaijaza kwenye mkono hapo.
Mm. Mm.
Naambia, "Hey Abdul," naambia, "Yes, Mr. Jalal." "Take the daha, my bro. You must be clean. Your mind must be nice." Kaambia, "Mr. Jalal, you are Rasta man." Anambia, "Yes, I'm a Rasta man. Even when you see me, I'm Asian. But my Rastafarian is in my heart."
Mm.
Anambia, ni mimi urasta wangu uko kwenye moyo eh.
Moyo. Mm.
Nikaona huyu boss kweli, boss Taira huyu. Kaniletea bangi, Rizla na pakti ya Peter Stuyvesant ile kaniwekea. Anambia sasa vuta hii, mimi nataka kesho nisikukute nayo. Yaani kama kuvuta uvute leo leo hii umalize
Uimalize yote. Yaani utoe stress zako zote yani.
zote umalize.
Uwe happy yani.
Kesho tutaangalia mambo mengine.
Mm.
Maalim Seif nikatulia pale. Hapa nina ile double O 1.5 lita 1.5. Hapa nimewekewa bangi na pakti ya sigara.
Mm.
Unaambia nilitulia tu nikawa na landumu.
Mm.
Kuanzia ile saa ngapi, saa 3 asubuhi mpaka saa 12 mi nimekaa pale pale Maalim Seif.
Mm.
Yaani naama tu kidogo matako ya umma kwa sababu nimekalia kijiwe.
Mm.
Mara narudi pale pale. Nikisogeza hivi kidogo narudi pale pale nimeegemea mti. Yaani naambia nilizila ndumu mpaka nikawa kama vile kichwa changu kimebeba kama mzigo mmoja mzito vile, nikitulia hivi naona yanilemea yani.
Hapo utabubuwazi yani.
Mpaka ile kufika saa 12 ile da. Yaani nimelemewa na ule mzigo, nimetulia pale chini. Akaja yeye sasa. "Abdul," vile kila akiniita mimi namwangalia tu hivi na macho, siwezi kumjibu. Kila akiniita mimi namwangalia. Ananiambia, "Abdul, you become crazy. You are crazy." Ah, mimi simuelewi sana, mwangalia. Basi alikuja akanipiga hapa mgongoni. Ba! Ndo nashtuka, naambia, "Mr. Jalal, what is going on?" Anambia, "You become crazy. Go inside to sleep." Ah, nasema huyu anaambia mimi nikalale vipi? Kumbe kondoo wote kaingiza yeye mwenyewe, mpaka farasi kaingiza yeye mwenyewe ndani. Mimi sielewi pale nilipokaa pale. Anambia, "Go sleeping inside. You become crazy now. You become dizzy, you don't see nothing. Who you are?" Nikamwambia, "My name is Abdul." "Oh, fuck off, go sleeping." Ikabidi mimi huyo nikajibembeza mpaka ndani, kufungua mlango, nikaingia ndani, nikafunga. Huo usiku sikula, sikufanya chochote, unaambia nikalala kwenye kitanda na viatu vyangu nimevaa nikalala. Mpaka naja kushtuka nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, saa 11 ile. Naamka, naona mbona mimi nimelala na viatu? Nikiangalia vipi mchongo hapa?
Imefikaje hapa?
Nikijipekisheni hivi naona nina hela mfukoni. Hapa nimefika wapi, nimetokea?
Sasa alafu hujatuambia zile hela uliziweka kwenye pachupachu zile. Au ulizitoa eh?
Nilizitoa kwenye pachupachu, nimeshafika nyumbani
Na alikuibia wale walikuibia randi ngapi wale jamaa?
wale walichukua robo ya ile hela.
Ah.
Walichukua kama randi 7,000 hivi.
Walichukua mfukoni nyingi, lakini kwa sababu Afrika kutokana unazo nyingine, nikaona wacha wachukue, roho ni muhimu kushinda hela, kwa sababu
Wachukua nyingi. Hela. Ehe, kwa hiyo sasa uko geto sasa pale sasa wajishtukia umepagawa.
yani nimepagawa asubuhi saa 11 ile ndo naamka najikuta nimepanda kwenye kitanda na viatu na kila kitu. Hapo jana ilikuwaje? Sasa katika ile time ya kubabu babu, huyu kaja anagonga mlango, go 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 go, Abdul, Abdul. Nafungua ule mlango, Mr. Jalal, assalamu alaikum. Alaikum salam. Yesterday you become crazy, you become dizzy, you don't see nothing. Of course I give you all, I give you nice da, but you become, your eyes it doesn't see nothing. Ndo nashtuka, anambia macho yako hayaoni chochote wewe jana. Kapa, what is the problem?
Ulivyo brace yani.
Anaambia what is the problem? Naambia nothing problem, Mr. Jalal. Go and take the sheep out. Kabidi nitoke, anaambia nenda kawatoe kondoo nje. Nikatoka nikaenda kawatoa kondoo nje, nikawafungulia farasi wale nje, wakawa wako nje. Jiuliza jana nimelala na viatu vyangu.
Nimefanyaje jana?
Nini kilichoendelea?
Au nimetoa siri sasa.
Mara huyo kaja tena. Abdul, I see all the cow, the goat is outside together with the sheep and all the rubbish is outside. What is the problem? I'm nothing problem, Mr. Jalal. Nothing problem, nothing. What you got inside? Nikamwambia, no, I got rice, I got this and this. Nikamwambia, oh, you don't have bread? Nikamwambia, I don't have bread. Akaingia zake ndani. Nasikia kimya, akakaa, kumbe kaenda kachukua mkate ule wa Albani ule, kaupaka Blue Band, kaupaka wote ule mkate, alafu kaufunga tena kwenye mfuko wake ule, kile kaufunga.
Blue Band.
Akaja akaniletea ule, akaniambia Abdul, alafu kachukua.